Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 Aprili mwaka 2021 amefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu makatibu wakuu wa wizara na wakuu wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa upande wa makatibu wakuu, Ikulu, katibu mkuu ameteuliwa Dr. Moses Mpogole Kusiluka. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, katibu mkuu ni Profesa Riziki Silas Shemdoe, wakati naibu katibu mkuu ni Bwana Gerald Godfrey Mweli ni kwa upande wa elimu, na naibu katibu mkuu kwa upande wa afya ni Bi Grace Magembe. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, katibu mkuu ni Dr. Laurean Joseph Ndumbaro, wakati naibu katibu mkuu ni Dr. Francis Kasabubu Michael. Wakati ofisi ya makamu wa rais ameteuliwa Bi Mary Ngelela Maganga pamoja na Bwana Mohamed Abdalla Hamisi. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, katibu mkuu ameteuliwa Tixon Tuyangine Nzunda, wakati naibu katibu mkuu ameteuliwa Profesa Jamal Adam Katundu pamoja na naibu katibu mkuu ambaye ni Bwana Kaspari Muya. Wakati ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, katibu mkuu ameteuliwa Profesa Godius Kahyarara. Wakati Wizara ya Fedha na Mipango, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba, wakati naibu katibu mkuu ameteuliwa Bwana Adolf Hyacinth Ndunguru. Naibu katibu mkuu mwingine ameteuliwa Bi Amina Hamisi Shaaban, wakati naibu katibu mkuu wa tatu ameteuliwa Bwana Khatib Malimi Kazungu. Wizara ya Katiba na Sheria, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Sifuni Ernest Mchome, wakati naibu katibu mkuu ameteuliwa Bwana Amon Anastas Mpunju. Wakati Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, katibu mkuu ameteuliwa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa. Wakati Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, katibu mkuu ameteuliwa Brigedia Jenerali Wilbert A. Ibuge, wakati naibu katibu mkuu akiwa ni Balozi Fatma Rajabu. Wakati Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Christopher Derek Kadio, wakati naibu katibu mkuu ni Bwana Ramadhani Kailima Kombwey. Wakati Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Doto Mgosha James, huku naibu katibu mkuu akiteuliwa Dr. Hashil Twaib Abdalla. Wizara ya Madini, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Simon Samuel Msanjila. Wakati Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katibu mkuu ameteuliwa Bi Mary Gaspar Makondo, wakati naibu katibu mkuu akiwa ni Bwana Nicholas Mserinyo Mkapa. Wakati Wizara ya Maji, katibu mkuu ameteuliwa Bwana Anton Damian Sanga, huku naibu katibu mkuu akiwa ni Bi Nadhifa Sadiki Kimikamba. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, katibu mkuu ni Dr. Hassan Abbas Said, wakati naibu katibu mkuu ni Dr. Ali Posi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, katibu mkuu ni Dr. Leonard D. Akwilapo, wakati naibu katibu mkuu ni Profesa James Epiphan Mdoe kwa upande wa elimu, sayansi na teknolojia, wakati naibu katibu mkuu kwa upande wa elimu ya msingi, elimu ya sekondari na ufundi stadi ni Dr. Caroline Ignatius Nombo. Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katibu mkuu ni Dr. Abel Nkono Makubi, wakati katibu mkuu pia akiwa ni Dr. John Anthony Kiangujingu. Wizara ya Kilimo, katibu mkuu ni Bwana Andrew Wilson Masawe, wakati naibu katibu mkuu ni Profesa Caesar Donald Tumbo. Wakati Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katibu mkuu ni Dr. Rashid Adam Tamatama, Wakati katibu mkuu pia akiwa ni Profesa Elisante Gabriel Laizer. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, katibu mkuu ni Bwana Joseph Kizito Malongo kwa upande wa ujenzi, wakati katibu mkuu kwa upande wa uchukuzi ni Bwana Gabriel Joseph Migire. Wizara ya Nishati, katibu mkuu ni Mhandisi Leonard Robert Masanja, wakati naibu katibu mkuu ni Bwana Heri Abdul Mahimbali. Wizara ya Maliasili na Utalii, katibu mkuu ni Dr. Alan Herbert Kijazi, wakati naibu katibu mkuu ni Bwana Ludovic James Nduhie. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katibu mkuu ni Dr. Zainabu Abdi Chaula, wakati naibu katibu mkuu ni Dr. Jim James Yonazi. Kwa upande wakuu wa taasisi na idara za serikali, mkurugenzi mkuu wa habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ni Bwana Gerson Patinos Msigwa. Ni Bwana Gerson Patinos Msigwa, wakati mganga mkuu wa serikali ni Dr. Aifelo Watson Sichwale. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ni Bwana Alhayo Japan Kidata, wakati kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya akiwa ni Bwana Gerald Kusaya Musabila. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ameteuliwa Dr. Jabir Bakari Kuwe, wakati mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF ni Bwana Masha John Mshomba. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA ni Bwana Eric Benedict Hamisi, wakati mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC ni Bwana Kaimu Abdi Mkeyenge, wakati mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC akiwa ni Bwana Tobias Mwesiga Richard. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 4 Aprili mwaka 2021 na wateule wataapishwa Jumanne ya tarehe 6 Aprili mwaka 2021 Ikulu Dar es Salaam. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Dar es Salaam, tarehe 4 Aprili mwaka 2021. Na nikukumbusha kwamba Msigwa yeye ameteuliwa kuwa msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Mimi naitwa Messi Fulmunuo, mpaka wakati mwingine, chao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.